Vipi wasee, Ndegs hapa kutoka Box to Box. Hii ni BoxtoBox FPL Show. Najua nimechelewa. Mazi wiki imekuwa tu noma. Rugby World Cup final ndio hiyo, NBA ndio hiyo imeanza, but nimesema takanda come late, wacha ni come through, si ndio? The show is brought to you by Uber Eats. Of course, ukitumia code ya Box to Eats unapata 20% off pale kwa app ya Uber Eats on any medication, food, anything you want to get on the Uber Eats app. Alafu wasee msisahau tuko na FPL group pale WhatsApp, BoxtoBox Community, tuko almost sasa 500 people, different sports, unaingia tu sport yote unataka. Tuko na FPL, tuko na ball, tuko na KPL, tuko na NBA, tuko na rugby. Hiyo nitaka kwa link hapo chini kwa description. Leo nataka tuongelee, show itakuwa short kiasi, but nataka tuongelee fixtures of course za game week 10. Nani ako at risk of suspension, clean sheet odds, captain picks, alafu team reveal. Niko na surprise kubwa. Kama wewe ni fan wa hii channel unajua nini na kam. So without further ado, tuingie straight game week 10 fixtures inakaa hivi. Spurs wanaanza na Crystal Palace leo usiku by the way, na Spurs wakishinda hii game wako top of the table, under 5 points clear, so important game for them. Sato tunaanza na Chelsea versus Brentford, alafu game za 5 PM ni mbili leo Sato rather. Hizo zitakuwa last week zilikuwa sijui kaa 6 ama 7. Sasa tuko na mbili. Arsenal, Sheffield, Bournemouth na Burnley, alafu Wolves wanacheza Newcastle, game late, late kick-off. Alafu Sunday tuko na games mob. Obviously wasee wengi wamecheza ma Europa League, ma Europa Conference. So West Ham versus Everton wanaanza Sunday saa 10, alafu 5 tuko na game tatu. Aston Villa wanacheza Luton, Brighton versus Fulham, Liverpool versus Nottingham Forest. Alafu ile game kubwa ni Sunday jioni 6:30 PM tuko na Manchester Derby, Man U versus Man City. Hiyo predictions pia naangusha hivi karibuni, stay tuned. Tukiruka straight suspension, kuna players kadhaa hapa wako at risk ya kula suspension. Wacha tuanze na wale washakula suspension zao. 5 bookings of course. Aaron Hickey ameshakula 5, ashakula suspension pia. Nicolas Jackson ashamaliza suspension, Anthony Gordon ashamaliza suspension. Nelson Semedo ako na bookings 5, Emerson bookings 5. So hao suspension zao zinakam hii game week 10. Wasa wako on 4 suspensions, 4 bookings. Tuko na Luca Digne, Douglas Luiz, karibu niseme Douglas, Bruno Guimaraes, Yves Bissouma, Lucas Paqueta, Edson Alvarez, Mario Lemina na Josh Cullen. Ya Bissouma narudi hiyo story tu hapo tu, hapo tu, nipate tu dakika mbili. 3 bookings tuko na Kai Havertz anashikilia huko juu, list ni long mpaka imebidi tu niweke list kama mbili. Kaoru Mitoma, Jordan Beyer, Josh Cullen, Ben Chilwell, Norberto Neto, Enzo Fernandes. Hii ni Fernandes, Fernandes ni wa Portugal. Joel Ward, Jarrad Branthwaite, wasengine wameweka kwa hii list ya 3 bookings for long. Ashley Young, lakini ya Ashley Young ni different juu alikula red card. So ako on 3 bookings but alikula red. So bado ako suspended. Joao Palhinha, McAllister, Marvelous Nakamba, Bruno Fernandes ndio huyo. Alafu Ola Aina, Orel Mangala, Ahmed Ahmedhodzic, Destiny Udogie, Isma Destiny, Craig Dawson, Joao Gomes, Marc Cucurella, Ibrahim Sangare, Morgan Gibbs-White, Hwang Hee-chan, Rodri na Pedro Neto. Sasa hao ni wasako 3 bookings. Wala wasako suspended so far. Ashley Young. Kuna uncle yangu fulani ilipata naye ni fan wa Man U. So vile Man U alikuwa na Ashley Young. So msee ameniambia, Asili, Asili, Asili atawasika leo. Mazi mimi sikuwa naelewa. Tangu hiyo siku siwezi muita Ashley, ni Asili, Ashley Young. Ashley Young ako na 1 match suspension after sending off for 2 yellow cards pale Merseyside Derby. Akanji Conor Roberts pia wata miss game week 10. Lewis Cook pia headbutt alipatia Hwang Hee-chan headbutt, pia yeye ako nje game week 10. Curtis Jones bado ako na suspension yake ile red card alikula game ya Tottenham until game week 11. Rodri amerudi, alirudi game week 9 actually. Aya, Malo Gusto, Bellegarde wamerudi. So ako sawa. Yves Bissouma alikula suspension game yao versus Fulham. Hiyo ndio aliserve suspension, so hakucheza hiyo game, lakini ako on 4 yellow cards, kumaanisha alikula suspension lakini alirudi 4 yellow cards. Akula yellow card hii game, ako suspended the next game. Lemina is also in the same situation. So that is what we are facing with players on suspended players na bookings na hizo vitu zote. Clean sheet odds. Game week 10, teams ziko na highest clean sheet odds. Arsenal wanacheza Sheffield, so wako na The highest clean sheet odds at 60%, 52% kuna Aston Villa, alafu Liverpool at 45%, Chelsea at 44% wanacheza Brentford, and then the next team, actually two teams tied on 38, ni Brighton na Man City away to Manchester United. Teams to score over 40%, that teams that have a 40% chance or more to score two or more goals. Hiyo ilikuwa mob. Arsenal 62% kufunga two or more goals. Aston Villa 52% kufunga two or more goals. Hiyo naweza back kabisa juu Luton mazee. Yeah. Alafu Brighton versus Fulham, and then Fulham, and then Liverpool versus Nottingham Forest wako na 52% chance ya kufunga two or more goals. Hiyo ni clean sheet odds ya game week 10. Immediately straight, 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 teke teke. Tunaingia Captain Picks. Lakini kabla tuingie Captain Picks, lazima niwashow wase. Box to Box Uber Eats, tuko na FPL Show League. Ukijoin hiyo league, number 1, 2 na 3 tunawapatia kitu at the end of the month from Uber Eats. Number 1 last time ilikuwa, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mbona sahau jina yake? Na sahau jina yake. Na sahau jina yake. Mbona sahau jina yake? Alikuwa anaitwa Give Munga Love, ilikuwa jina ya timu yake. Anyway, alishinda voucher ya 10,000 kutoka Uber Eats. You can also win. October, manager of the month October, of course, game week ni mbili pekee juu tulikuwa na international break. So, ukikili game week inakaa maze, you're in line to win 10,000 shillings from Uber Eats. Obviously, we're giving the top 3, so msisahau kujoin na make sure mnacheza poa. Niliwaambia msikule ma minus. And obviously, terms and conditions apply. And yeah, let's see who wins, who is going to be manager of the month for the month of October. Captain Picks. Straight, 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 straight. I think our two top captain picks were this week ni Mo Salah na Bukayo Saka. But tuanze na Mo Salah. Mo Salah akona, obviously akona fixture hapo versus Nottingham Forest. Saka akona fixture against the Sheffield United. Salah amefunga bao 7 so far na assist 4, 30 shots on target at 23 in the box. Huyu msee ako tu he has an eye for goal and he can assist. XG at 6.63 in 9 games is insane. And the fact that he has overachieved it is also insane. He's also overachieved his expected assist of 2.86. Akona 4 assists, created 9 big chances, and been involved in 9 big chances, 20 key passes. He is someone that is a favorite for captain pick. Na pia blank. Ye kila wiki ako tu hapo tu anakupatia points. Hata game yao ya versus Toulouse hapo UEFA Europa League amefunga. So someone to consider highly as a captain. Second person we have on our captain's list is Trent Alexander-Arnold. Nottingham Forest wako na shida kubwa ya kudefend wings. Na huko ndo pali obviously Trent anacheza more mid nini, like from the mid going out, but those are the spaces they leave ndio pali Trent ana thrive na Liverpool sahi. Hiyo ni half space hapo katikati ya middle of the field na the right third of the field. Hapo ndio pali Trent yuko. Hizo ndo spaces zao sawa wanacha sana. Juu wanacheza na back five. Wakicheza na back five wanaweka watatu mbele, alafu wawili, as in 3 midfielders in front and then 2 attackers to press. Or sometimes it's 5-4-1. So they leave spaces on the either side of the 3 of the 4, whatever it is, right? So, and then they also concede chances from set pieces. Trent is the man. Set pieces ako hapo on duty, a corner, free kick, kila kitu. Ye yuko. So yeah, Trent option 2, and he's playing Nottingham Forest. And then Bukayo Saka playing Sheffield United. One of the, I'd say, weakest teams defensively in the Premier League. This one is more or less a no-brainer. Yeah, Bukayo, captain pick for Sheffield United. 14 shots in the box so far. 6 chances created. Amefunga bao 4 na assist 4 in 9 games. In 8 games actually, because he didn't play the game against Man City. So he has a strike rate of one, inaitwaje? Goal involvement. Yes, one goal involvement per game. So at least ni msee ameproduce so far. Alafu our next pick, another one who's been slowly creeping up kwa hii list yetu ni Ollie Watkins. 5 goals, 8 assists in 9 appearances. You cannot ignore him.
Very, very lucrative fixture against Luton Town at home. Hiyo ni fixture yenye 29 shots and 28 have been in the box. Maze, huyu msee ni wazimu. Key passes 17. Like, the fact that he's a striker who's scoring and creating chances and he has more than Haaland. Yeah, definitely someone worth considering in your captain pick. And then our last captain pick of game week 10 ni Kaoru Mitoma. Kaoru Mitoma akona bao 3 na assist 3, 17 shots, 7 on target and 15 are in the box. So someone who gets into dangerous positions. Playing Fulham, who we saw hiyo side ya left, hiyo side ya who defender anaitwa nani? That black defender. He reminds me of Bassong. Both goals that Tottenham scored came from his side. Akona Madrid hivi number 3, sijui nasawaji jina yake. But huko hapo left side, huko ndio palinoma iko. Wako na Bate Estupiñán na chezi. Hapo ndo pali Kaoru Mitoma na thrive. So Mitoma for us is someone who is going to be very key in this fixture. He is going to be, he has potential to actually give you back good returns. The only thing I'd say about Fulham ni Marco Silva amesign new contract, so wanaweza kuja na new manager bounce ama ni new contract bounce. But yeah, those are our 5 picks for captaincy for game week 10. Aya, team reveal. Wase, surprise, surprise. Guess what happened? Tumetoa Haaland. The day has arrived that Haaland has left our team. Tumefanya straight swap. Ollie Watkins ameingia. Tumeacha story mob. Mazee, it just made sense. Alafu kuangalia sasa team yako iko na sijui 50 point nini, uko na almost 50 million kwa bank. As in, ndo ni mob bana. So Watkins ameingia straight kwa starting lineup. Tume triple up. It's something that just happened, but kuna triple up ya Aston Villa versus Luton. Watkins game yao ya Conference League, nilikuwa nasema Carabao, ya Conference, aliingia kama alianza game, but alifunga pia. Diaby pia Leon Bailey alianza, so Diaby hakuanza hiyo game. So at least we know that all these guys will start, and Luton is a very, very dope fixture. Emery ameweza sasa kuweka Cash a bit mbele. Cash is basically a winger in this team. Value for money as a defender. So yeah, team yetu sasa ya this weekend inakaa hivi. Areola koko nyuma anacheza Everton at home. Cash tushaongea about ye, ako na fixture versus Luton at home. Pale nyuma tuko pia na Pedro Porro na Udogie. Wacheza Crystal Palace. Schär anacheza Wolves away. Udogie ni doubt, so hiyo nani ataingia tu straight, itakuwa tu straight swap, Gvardiol. Alafu tuko na Neto versus Newcastle, Diaby versus Luton, Son anacheza Crystal Palace, Salah Nottingham Forest, Saka anacheza Sheffield United, alafu Watkins akoko mbele pia na fixture versus Luton at home. Captain wetu wa this week ni Bukayo Saka. The only reason we have put Saka in front of Salah is because Nottingham Forest have this tendency of kupatia two teams stress. Game yetu now kama Arsenali walitupatia 2-1, ilikuwa tulisweat kumaliza hiyo game. Game ya Man U, si hiyo game ilitoka, they went 2-0 up after sijui 6 minutes. Sijui nani tena wamestress hata timu ingine hii nini. Oh, wameshinda Chelsea away. So wamekuwa na performances kali kali against big teams. So, and if you're to put the two teams side by side, Sheffield United just has a weaker defense, to be honest. Conceding more goals, been promoted, they just look shaky. So hapo ndio pale tumeka Saka, tumempatia captain. The only issue sasa hapo ni unless Saka atacheza full 90, juu sasa ameanza ku, unajua hizo marotation nini pia ni muhimu, juu ushaona injury ishaanza kumsumbua. Last game ya Champions League pia alitolewa I think after 70 minutes na Gabi J. Gabi J naye ako already na shida ya hamstring, but it's not confirmed if he'll be out. So yeah. Yes, so Saka is our captain. And with that, that is our show for game week 10. FPL brought to you by Uber Eats, guys. Box to Eat is the code to use to get 20% off pale kwa app ya Uber Eats. Msisahau pia nishawa show tuko na community ya WhatsApp pale WhatsApp ya Box to Box, all sports, FPL, KPL, NBA, rugby, kila kitu.
We ingia tu, nimeka link hapo kwa description. Tuko hapo tunaongea tu sports zote. Wewe unachagua yenye unataka, unaingia unachapa story, si ndio? Ama ni aje? Thank you so much. Sorry I was a bit late, but msisahau by the way deadline ni leo Friday, game ya Spurs versus Crystal Palace. Peace.